Kwa nini hatusemi Karabaka sio mchezaji?
Msaada.
Kwa nini hatusemi Chasambi sio mchezaji? Haya, mchezaji katika sajili wa viongozi wa Simba wamefanikiwa ni Chemaloni na Ayubu.
Yes.
Fabrice.
Fabrice Ngoma ni mzuri, lakini Fabrice Ngoma ni project ya muda mfupi. Sio, unanielewa? Ali mzuri, mimi nimechoka kuwa single. Nataka kuolewa.
Ndio nataka, ndio naitaka.
Nisikilize, ndani ya sajili ambazo ndani ya misimu mitatu Simba imesajili wachezaji takriban 52. Unaelewa vizuri? Wachezaji walioingia kwenye kikosi hawazidi wachezaji 10. Huo ndio ukweli, hawazidi. Nihesabie nani? Wamekuja wameondoka, wamekuja wameondoka. Ukimtoa Chemaloni, ukimtoa Ayubu, ukimtoa Tilisti na Fabrice Ngoma. Haya, nitajie mchezaji mwingine tuliosajili wa maana ni nani?
Baba Kasal kamkaba Cristiano Ronaldo.
Haya, amefanya nini wewe Baba Kasari?
Kamkaba Ronaldo.
Au alivyonyoa zile rasta ndio imekuwa shida?
Mmemtisha.
Amefanya nini? Amefanya nini? Hatuwezi kuishi maisha ya kubahatisha hali. Haya maisha tumeishi msimu huu ni mgumu. Eti tunakaa tunaombea, hey, Azam ngapi ngapi? Ukisikia amefungwa unachukua dawa unameza. Si ndio? Ndio maisha tumeishi safari hii.
Sasa kile Tanzania nataka kwenda kujifunza.
Kwa nani?
TP Mazembe kwani nini? Wamekuja kwenda kujifunza Jangwani pale.
Wewe shida yako naongelea Yanga, si ndio?
Kujifunza. Sasa dawa mnapataje?
Nisikilize, nisikilize, Yanga ni bingwa wala hatutaki kumzungumzia. Wewe ni Yanga nakujua.
Dawa mnapataje?
Nisikilize. Yanga ni bingwa, hatutaki kuzungumzia. Mashabiki wa Yanga wapo, wameshinda ubingwa wao, wanasherehekea. Sisi na shida zetu. Ndio sisi tunazungumzia shida zetu. Oh, okay, unataka nipoteze muda kwa ajili ya kuzungumzia watu wakati mimi na shida zangu binafsi?
Kuna kujifunza.
Nini? Nijifunze kwa mtu ana robo finali mbili za moja ya nini? Mimi na robo finali 5, hali mzuri. Sistahili kwenda mimi klabu bingwa eti kucheza shirikisho. Mimi nalilia na klabu yangu. Wewe tafuta mashabiki wa Yanga wapo, wengine wamekuja pamoja na watafuta waoji. Tuongelee habari za Simba hapo.
Sasa mnasi anakuwa na hamu ya kwenda kabingwa ndio maana kaukazia.
Haya, Azam anaenda kufanya nini Toba Arabi? Ni kutia aibu taifa. Anaenda kuzurula, anaenda kufanya vitu vya hovyo. Au nisikilize, Azam akifika hata makundi, akisogelea ile harufu ya makundi, hamna kitu anaenda kufanya.
Kazidiwa mpaka na Namungo.
Tuache tuseme hivi, tumevuna tulichokipanda, si ndio? Msimu huu. Ukipanda maembe utavuna maembe, ukipanda miwa utavuna miwa. Kila timu imevuna ambacho kimefanyaje? Kimepandwa.
Nyinyi mmepanda kina Jobe maskini.
Umeona ulivyo Yanga sasa.
Sio kina Baba Kasali.
Tumelizika, tumelia, tumechoka, msimu umeisha. Lakini hii ndio iwe mara ya mwanzo na mwisho.
Mwana kupigia simu K, hebu nitajie wachezaji watano tuwaache simu, ungeanza na nani?
Wao wenyewe si wanajua.
Yaani wewe ungeanza na nani?
Kwani mpaka mimi niwataje? Si nikwambia mpira sio mapenzi bwana. Mpira ni mchezo wa wazi unachezwa hadharani. Wao wenyewe wanajua fulani huyu hapana. Na kwetu tuna wachezaji wengi wa kuwaacha. Umeona? Wachezaji wengi wa kuwaacha. Wao kama wanataka watajwe waje kutaja wao. Sio mimi, mimi sio mshabiki wa kuropoka ropoka ovyo. Umenielewa? Mimi najielewa, najitambua. Tanzania inanifuatilia. Umeona nalindwa kuna watu.
Na shabiki mwenye mvuto.
Ninao kweli kamuoje Mwajuma Ndala ndefu huko. Wewe mbona hujatafuta shabiki mwingine ukamwoje umekuja unioje mimi? Na mvuto ndio, kwani uongo?
Kwa ndoa hamna.
Ukiona mtu anaumia huo ni wivu. Na mvuto kweli. Wana Simba ndio maana wana Simba wanatuataki sisi.
Mwakani ndoa hamna.
Wanahisi hao watu ndio watu ambao wana sauti. Umenielewa?
Mnatumika machawa.
Kawa wanahisi wao ni kutumika ni rahisi. Sio tumika. Haya, Mangungu vile unavyomuona anatoaga hela. Wewe mwangalie tu Mangungu, anaweza kumpa mtu hela. Mangungu. Hebu kuwa ni serious na maisha.
Kabisa.
Kuwa ni serious, kuwa serious. Ali mzuri, tumezunguka hii Tanzania nzima na Simba. Hakuna hata mtu amepewa 100 na kiongozi. Hakuna. Baba yangu mimi ni mkosi. Hakuna mtu amepewa 100 na kiongozi yoyote. Baba yangu ni Mzike, Mzee Hasani. Sisi unanielewa vizuri. Hii Simba watu wanapambania wenyewe. Sisi tunatoa fedha zetu wenyewe tunakwenda kuna kama wewe unaumia unanunua tiketi, hata sisi tunanunua tiketi. Kama unahisi KAY Mziwanda amtaji mchezaji, njoo wewe pia si mshabiki. Yaani kama unahisi mimi siongea na wewe kupendeza, usinilazimishe. Njoo wewe uongee. Sema hivi, mchezaji fulani hafai, fulani hafai, fulani hafai. Kila mtu ana uhuru wa kutoa maoni yake. Sio, unanielewa vizuri? Mimi maoni yangu nimeishia hapo.
Kwa Jobe.
Umenielewa? Ni mchezaji ambaye simtaki hata kumsikia.
Jobe huyo.
Yaani nikimsikia tu nasikia kutapika. Umenielewa vizuri?
Somba somba.
Nisikilize. Misimu mitatu tumeshasajili ya kutosha. Tushacheza hiyo
Dada.
Haina.
Washamaliza kuongea hao.
Watu wakisema hivi, kwanza tunapongeza na